Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Davido pamoja na CHIOMA ndio story ya leo ambayo naenda kuzungumza nanyi mashabiki zangu, ambapo kwa wale ambao hawaja subscribe na kuweza kupata update mbalimbali ndani ya Mkubwa Media, basi fanya hivyo kwa kuweza kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Sasa story ya leo bwana, nimeweza kuipata katika mitandao ya kijamii ambapo tunaona Juma Lokole, ZUCHU, inasemekana kwamba wengi wanamuita ZUCHU ni king'ang'anizi. Mfano Mange Kimambi anasema kwamba ZUCHU ni king'ang'anizi sana katika familia ya DIAMOND. Yaani ni mwanamke ambaye huwa anang'ang'ania mno, yaani anamng'ang'ania sana DIAMOND, yaani hata akipigwa matukio kwa namna moja ama nyingine huwa hakati tamaa. Yaani ni mwanamke ambaye ni washoka kiukweli, hasikii na wala hataki kuelewa kwamba DIAMOND pengine anafanya pengine matukio hayo kwa ajili ya kumuumiza, ila yeye ameamua kung'ang'ania. Sasa kitu ambacho kimenifanya niongee maneno hayo yote ni kuhusiana na caption ambayo nimeweza kuipata katika mitandao ya kijamii ambapo tunaona huyu Juma Lokole anasema kwamba katika hili DAVIDO pamoja na CHIOMA ndoa yao kufungwa pale nchini Nigeria. Tunaona DAVIDO aliweza kukabidhiwa mke wake kutoka wazazi wa CHIOMA, na tunaona ndoa iliweza kufanyika kimila kabisa na watu waliweza kuenjoy. Sasa katika moja ya caption nilizozipata aliandika hivi kwamba CHIOMA amethibitisha kwamba ving'ang'ana tuna nguvu kiasi gani, ving'ang'anizi. Haya nyie mnao kazo kwa muda, mfano mzuri muupate kwa DAVIDO, au sio? Mwanaume anaweza kuchepuka na wewe ila haimaanishi anakupenda. CHIOMA asante sana, umeninyoshea my side chick wote. Manake unajua kuna wale wanawake wa nje, unajua hapa amezungumzia wale wanawake wa nje, lakini mwanamke wa ndani ana thamani yake. Maana yake hapa anasema kwamba amethibitisha ving'ang'anizi wote kwamba wana nguvu kiasi, yani wana nguvu sana ndani ya ndoa. Maana yake CHIOMA ametajwa kama yeye ni king'ang'anizi na huyu mtu sijajua hii message itakuwa pengine labda ni ya shabiki pengine. Na kingine akasema kwamba wale ambao mnapita na huyo mwanaume maana yake ni wa muda mfupi, au sio? Maana yake ni kwamba haimaanishi mtu akiwa na king'ang'anizi au sio, na mwanamke king'ang'anizi kwamba anaweza kumwacha. Kwa hiyo kimsingi tu ni kwamba hapa ni mfano mzuri, na inasemekana kwamba hiki ni kijembe, kijembe kwa Zari the Boss Lady na timu yake, ambapo tunaona timu Zari wamekuwa wakimwattack sana nani ZUCHU na kusema kwamba ni mwanamke ambaye amekuwa aking'ang'ania sana kuweza kuolewa na Simba, au sio? Ni anang'ang'ania mno, yani anakaza mpaka mwisho. Sasa pengine labda hili nijibu kwao kwamba kutokana na ndoa ya CHIOMA basi ndio maana hii inaashiria kabisa kwamba ZUCHU kumng'ang'ania Simba, au sio? Kumng'ang'ania Simba maana yake ni kwamba ipo siku moja naye pia ataweza kuolewa, au sio? Ataweza kuolewa kwa sababu hawa wengine ni wa muda tu, lakini ipo siku moja Simba atakuja atatulia, lakini mwisho wa siku watakuja kuwa na familia ya pamoja. Kutokana na hivyo nikaza nikasoma caption ya Juma Lokole ambapo akasema ving'ang'ana wameanza kujieleza sasa. Ambapo maoni ya mashabiki, mmoja akasema kuwa kama CHIOMA ni rahisi sana, je, alikuwa naye anaweza kuwa kama DAVIDO? Mwingine akasema DAVIDO alikuwa na true love na CHIOMA kuliko akina Sophie na Mamadou na akina Amanda. Sasa nyie ving'aa wa TZ msijifananishe na CHIOMA. CHIOMA alipendwa na familia ya DAVIDO nzima kuanzia mawifi mpaka baba mkwe bilionea, na ni kwa sababu ya tabia yuko very low key. Nyie maruba wa TZ kila siku mitandaoni kujisifia mnapendwa, mara muwaimbie wanaume, mara wazazi wenu watoe neno. Lakini CHIOMA mimi ninavyoona DAVIDO ndo alikuwa aking'ang'ana, sio CHIOMA. Amesema kama hujaolewa huna nguvu ya kumuita mwanaume mwingine side chick. Amesema mnadhani hao mnaowang'ang'ania ni kama DAVIDO au mnasubiri hata attack, au sio? Mwingine akasema mimi nitavumilia lakini vyote sio dharau. Wakina CHIOMA tupo wengi tu, kumpata DAVIDO ndo kazi. Haya, wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.